Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Furaha imekuwa kubwa sana bwana leo. Bao takriban ngapi? Hebu nikumbushe.
Bao 6, bao 5 kutoka kwenye mguu wa mtu anaitwa a Godfather of Bujumbura, Saido Ntibazonkiza, wanamuita antibiotics. Antibiotics maana yake nini? Ni mtibabu wa magonjwa yote yanayotokana na bakteria. Tunasema bakteria ni microorganism, wadudu ambao hauwezi kuwaona kwa macho yako isipokuwa kwa darubini kali, tunaita microscope. Kwa hiyo huyu ndo Saido Ntibazonkiza, so far na goli 15 NBC Premier League na assist 12, amekuwa involved kwenye goli 27 most mpaka dakika hii. Kwa hiyo mpaka dakika hii kikanuni au kitakwimu, huyu ndio mchezaji bora wa ligi kuu NBC Premier League 22 22, 22 22, 22 23, na ndio kiungo bora wa msimu mpaka dakika hii. Unasemaje? Leo alikuwa na rate ya 10 kwa 10 performance wise, alikuwa na asilimia 99.999 ya hiyo tunasema ni accurate performance ndani ya uwanja. Ukiangalia namna ambavyo anafanya mikimbio one phase ya uwanja kwenye eneo la opponent, amegusa mpira mara 38 kwenye eneo la opponent, manake 14 zone. Mipira mitano ya Saido, hizo rekodi za Saido, mipira mitano imeingia kambani. Unaona nzuri? Kwenye kutoka kwenye 14 zone kuja kwenye 15 zone, 19 zone ameshika mpira mara 12. Lakini kwenye eneo la mid area mpaka kwenye eneo la mwisho, maana yake kwenye phase ya kwanza ya eneo lao ameshika mpira mara 7 tu peke yake. Huyo ndo Saido Ntibazonkiza. Leo alikuwa na performance bora sana, alikuwa bora, alikuwa ndo ana shape the team, anachezesha mpira, anaamua mpira wapi uende, nani apewe mpira. Lakini tuwe credit kwa John Raphael Bocco, amekuwa ni fantastic captain, ameingia kwa maelekezo ya mashabiki. Pelekee Saido, anapeleka kuliko Saido aliko, Saido anapata pasi nzuri ya skima maziwa, ana score goli bora sana. Huyo ni John Raphael Bocco, kapteni wa nchi, kapteni hajawahi kutokea. Tunasema ni mfungaji bora wa mashindano wa ligi hii ya Tanzania wa muda wote, hakuna anayemfikia. Toka ligi hii imeanza mwaka 1965, hamna anayemfikia John Bocco mpaka leo hii. Tumempa heshima yake.
Okay. Kwa hiyo kitu ambacho tumekiona leo hapa Azam Complex ni tunaweza kusema ni njaa ambayo ya kuharibu mipango, kwa sababu leo story imebadilika. Watu walikuwa wanamuongelea Fiston Kalala Mayele akiwa ameweka rekodi yake mwenyewe kwa mabao 16. Leo Saido anakuja kutishia amani, ana takriban mabao 15. Unamuona kuwa mfungaji bora wa ligi kuu NBC.
Why not? Sisi mechi inakuja tunatia 8, Saido anapiga hat-trick. Leo alikuwa apiga hat-trick 2 Almanusa, na wala sio mipango ya kumharibia mtu, hapana, haiishi mpaka imeisha. Ligi haijaisha bado. Almost ubakia mchezo mmoja au ubakia pia mchezo mmoja, si ndio? Kwa hiyo ligi haijaisha. Haiishi mpaka imeisha. Na wao walikuwa wanasema wao ndio mfungaji bora, hawajamaliza ligi bado. Ni kwa sababu wao wameshachukua ubingwa lakini ligi haijaisha. Kwa hiyo takwimu zinaendelea na Saido atakuwa ndio mfungaji bora, believe me or not. Unajua teknolojia inaisha. Haya maneno yangu yaweke katika TV yako hii. Saido Ntibazonkiza za msimu huu atachukua tuzo mbili, atachukua tuzo tatu. Tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya mchezaji bora na tuzo ya kiungo bora wa nchi hii wa NBC Premier League 22 22, 22 23. Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura. Takwimu zinaongea, jitihada. Angalia jinsi ambavyo anacheza mchezaji. Walimuita mzee leo, takwimu hata hao vijana hawawezi kufikia nusu yake. Huyo ndio Saido, anataka ku prove wrong kwamba mimi ndio Saido, nimecheza Holland, nimecheza Spain, nimecheza Ulaya, nimekuja hapa Tanzania nishindwe. Huyo ndio Saido Ntibazonkiza. Leo alikuwa bora sana performance wise, alikuwa amekamilika kila kitu, touching balls, mikimbio, speed na kila kitu.
Nyinyi kama mashabiki ya taarifa za Okrah kuondoka kwenye kikosi mmezipokeaje?
Tumezipokea shwari tu. Augustine Okrah ni mchezaji mzuri kwa statistics huko alikokuwa, lakini hapa Tanzania kwa msimu wake mmoja ameshindwa kuionyesha timu ule performance ambayo anayo. Ukiangalia toka amefika amekuwa ni mtu ambaye anaandamwa na majeruhi hapa na pale na anakaa muda mrefu nje ya uwanja. Kwa hiyo ameshindwa kuimprove, kuonesha au kuchangia kuwa good contributor kwenye kikosi cha Simba. Simba ni timu ambayo inahitaji matokeo. Simba sio academy ambayo inasubiri timu mchezaji kumsubiria kwamba ajipange au arejee kwenye ubora. Simba ni timu ambayo inahitaji matokeo. Ukija Simba wewe unajua ukishuka performance unawapisha wenzio ambao current Form waweze kuscore. Kwa kikubwa ameondoka Augustine Okrah, tunamshukuru, tunaendelea kumkumbuka, tunamshukuru kwa mchango wake. Ni nafasi ya anatoa chance kwa signings zingine mpya nzuri bora ambazo tunahisi tukiwa nazo kwenye kikosi zitatufikisha kule kwenye CAF Champions League. Tunataka Ikulu tupeleke kombe CAF Champions League na sio medali kama wenzetu wanavyopeleka, na sio medali. Tunataka Ikulu ya Mama Samia tumpelekee mwaka kesho CAF Champions League kikombe na wala sio nini zile medali. Na ndio maana tumeamua kuachana na Augustine Okrah, huu ukiwa ni mwendelezo wa kufanya recruitment au kurebuild our squad. Tumejiandaa, tumepoteza makombe misimu miwili kama ambavyo ulivyoona. Sasa umepoteza makombe misimu miwili, then soka Tanzania limetawaliwa na hawa wapinzani wako ambao wewe kila siku unaishia nafasi ya pili. Kwa hiyo kikubwa tumeona kwamba wapi tunakosea, tunakosea kuna usajili. Tulete new signing ambazo zitaipush Simba kutoka hapa kwenye eneo ambalo lilipo, ambalo always tumekuwa tukiishia robo finali CAF Champions League na tukiishia nafasi ya pili kwenye NBC Premier League. Hatimaye mwaka kesho vikombe vyote virejee pale Msimbazi, lakini pia CAF Champions League tufike finali na tuchukue kikombe ili Mama Samia tukikaa naye pale Ikulu tunakula naye chakula ubwabwa au tunakula naye biriani, hatumuoneshi kamba, tunamuonesha kikombe cha dhahabu chenye thamani ya zaidi ya bilioni 9 mpaka 12 msimu ujao. Na inshallah kwa Robertinho Vieira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda tunaweza kufika huko inshallah.
Sawa sawa. Jean Baleke, mchezo wa leo out kwa kupata majeraha, tunasema ameumia. Unategemea labda angebaki katika dakika 90, ungeona leo performance yake labda kuna idadi ya mabao ambayo angeongeza, kwa sababu tumeona performance, kichwa cha habari kimebadilika, ni Saido. Wengi walitegemea labda Baleke ndo ambaye angekuja kuwa vizuri kwenye mabao.
Ya Saido Ntibazonkiza ni world classic player na amesha prove hilo toka amefika Tanzania mpaka dakika hii tunaongea mimi na wewe, ana siku 92 toka amefika kwenye ardhi hii ya Mwalimu Nyerere, ardhi adhimu sana ya Mama Samia Suluhu Hassan, ana siku 92, lakini so far kuna watu wamekaa miaka miwili hapa hawamfikiri rekodi alizoweka ndani ya siku 92. Ana goli 8 NBC Premier League.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?